Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Morning Trumpet na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, na katika meza na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mwananchi, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Majira, pamoja na magazeti mawili ya kimichezo, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni wafuasi Maalim Lipumba watishia kutoana ngeu leo. Kambi moja yaandaa mkutano mkuu wa uchaguzi, nyingine yaja na silaha kuuzuia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Sakata la Mo Dewji ngoma nzito, habari ni katika ukurasa wa 5. Zitto Kabwe mgonjwa, mahakama yaambiwa, habari ni katika ukurasa wa 3. Kesi ya Mpemba wa Magufuli yadaiwa kumtesa hakimu, habari ni katika ukurasa wa 2. Unawajua waliopoteza maisha ajali ya ndege, habari kamili ni katika ukurasa wa 13. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, habari kuu ni TFF yaikamua Yanga milioni 8. Habari ni katika ukurasa wa 19. Papa Zahera azichambua KMC na Alliance, habari ni katika ukurasa wa 19 pia. Serena avunja pambano Indian Wells, habari ni katika ukurasa wa 18. Biashara United yapigania uhai TPL, Simba yaita mashabiki taifa Jumamosi, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Katika gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni taharuki ajali ya ndege, mashirika mengi yafuta safari za Boeing 737 Max 8 yasitisha ununuzi. Na kusitisha safari ni shirika la ndege la Ethiopia limetangaza kusitisha safari za ndege zote za Boeing 737 Max 8 kuanzia Machi 10 hadi taarifa zaidi itakapotolewa. Na ununuzi, shirika la ndege la Southwest la Marekani ndilo linaloongoza kwa kuagiza ndege aina ya Boeing 737 Max 8 na mpaka sasa limenunuliwa 31 na kuagiza zingine 280. Fly Dubai imenunua ndege 14 na kuagiza 23. Lion Air imenunua ndege 14 na kuagiza 187. Gekas imenunua ndege 22 na kuagiza 154. Air Lease imenunua ndege 14 na kuagiza 154. Lakini pia United Airlines imenunua ndege 12 na kuagiza 124. Mwisho kabisa ni Jet Airways ambayo imeagiza ndege 125. Taarifa hii kwa undani utaipata katika ukurasa wa 4. EWURA kuanzisha uuzaji mafuta vijijini kwa kirikuu na pikipiki. Habari ni katika ukurasa wa 5. Apata wa 4 kwa mpigo aomba msaada. Hawa ni mapacha wa 4. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ni mkazi wa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, Radhia Solomon mwenye umri wa miaka 24 akiwa na watoto wake wa 4, Faudhia, Fardhia, Suleiman na Aiman. Habari ni katika ukurasa wa 3. Wanafunzi wadaiwa kujeruhi mtu sehemu za siri wakamatwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na waliobomolewa nyumba na mvua wapaza kilio serikalini. Rais Museveni awaonya wanaotaka kuvuruga amani Uganda. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi umeandika ligi ya mabingwa Afrika, Bwalya ampa mchongo Wawa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Manyika Pawasa wapigilia msumari Ninja kufungiwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni JPM dunia wawalilia waliokufa Ethiopia. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mkataba wa fidia ya kampuni ya Konoike wakaribia kufikiwa. Habari ni katika ukurasa wa 20. Rwanda Uganda kuandaa mikutano ya Jumuiya ya Madola. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia kuzindua kiwanda cha unga wa muhogo Lindi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, Simba Yanga zalimwa faini shilingi milioni 9. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Simba ngoma nzito, kiongozi wa soka Kenya afa ajali ya ndege. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Kipigo cha Arsenal cha mchanganya Solskjaer. Habari ni katika ukurasa wa 22. Na Rwanda wapania mashindano ya baiskeli ya Afrika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Tuhamie katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, ripoti maalum kiini mauaji watoto wanawake bayana, wanasiasa watajwa, wazazi wadaiwa kutoa kafara watoto ili kupata utajiri na mazao mengi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shehena ya samaki wenye sumu ya naswa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Zito ategwa kutofika kortini. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na wananchi washikwa butwa mwanafunzi kutapika mawe. Habari ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. CUF washangaa ukimya wa polisi na msajili wa vyama. Habari ni katika ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba wasikieni Kagere na Manula wafunguka vikali, AS Vita washtuka sasa kutua kesho na kuziona Jumamosi buku tatu tu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Zahera aanika ufundi Yanga na Benzema ataka Mourinho asubirishwe kutua Madrid. Habari ni katika ukurasa wa 30. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari kuu ni UVCCM yatoa msimamo kuhusu Lowassa, wahoji nani aliyemsafi ndani ya chama. Habari ni katika ukurasa wa 4. Maalim Seif amtafakari Lipumba kwa saa 10 kikaoni. Habari ni katika ukurasa wa 4. Saratani utumbo yatesa vijana. Habari ni katika ukurasa wa 4 pia. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba yasema kufa au kupona wakivaa AS Vita Jumamosi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. TFF yaziadhibu Simba, Yanga na Azam. Habari ni katika ukurasa wa 22. Na R. Kelly aachiwa huru tena. Habari ni katika ukurasa wa 21. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni UVCCM wamsamehe Edward Lowassa, wasema ametoa somo kwa vijana kwamba hakuna mkamilifu katika safari ya kisiasa, wawashukia waliojipa ukandarasi kuichafua Tanzania nje ya nchi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Zito wadhamini wake kujieleza mahakamani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Polisi waanza ukaguzi magari ya abiria. Mpina azindua mpango wa kuendeleza mifugo nchini. Wabunge CUF washangaza ukimya wa polisi. Habari ni katika ukurasa wa 5. Wanawake walalamika kuombwa rushwa ya ngono. Habari ni katika ukurasa wa 17. Na katika ukurasa wa mwisho, Yanga yalimwa faini milioni 8, Ninja afungiwa mechi 3. Kuiona Simba na AS Vita buku tatu tu. Durant aipa pigo Warriors na mrembo Mandoza afunguka alivyonusurika ajali ya ndege. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Majira. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Tunahamia katika magazeti ya kimichezo. Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba yasema ni kufa au kupona Jumamosi, Chirwa atua Msimbazi kwa kitita cha shilingi milioni 85. Zahera asepa asema hataki kupigiwa simu, habari ni katika ukurasa wa pili. Wachezaji Yanga Sports Club washtuka, AS Vita yasema Yanga tupokeeni tunakuja Dar es Salaam. Shungu asema hatishwi na Simba kwani anazifahamu fitna zote za Bongo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Juve ya Ronaldo yaahidi kufanya comeback kama Man United. Habari ni katika ukurasa wa 24. Simba noma wamuingiza Chaka mwenye Zahera. Habari ni katika ukurasa wa pili. Arakeli majanga kama yote. Habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, watakoma Juve ya Ronaldo yaahidi kupindua meza kama Man United na Ajax. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Coutinho awaita mezani Man United. Guardiola asema tunataka kombe la UEFA. Solskjaer bado aiwaza top 4. Mbappe asema sijapata usingizi tangu. Habari ni katika ukurasa wa 10. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kigogo Yanga atibua usajili wa Mo Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kagere Boko wapewa tiketi CAF. Zamu ya Ronaldo leo, Salah kesho. Rekodi tamu za Samatta za mtikisa Mghana. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa mchawi De Gea abebeshwa lawama Emirates. Shaka alipiga shuti kali nje ya boksi la United katika dakika ya 12 ya pambano hilo, na De Gea alikwenda upande wa kushoto huku mpira ukitinga upande wake wa kulia. Ramos kumkimbia Mourinho akitua Santiago Bernabeu. Habari ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho. Na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo mtazamaji. Ilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mwananchi, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Majira, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni mada ya siku ya leo. Asante, naendelea kuangalia UTV.